Taria.
Wina handu kuri mukristiano akona uthamaki wa tene na tene. Uko na andiko mkristiano atapata uzima?
Ya, utaona uzima si okay, in short, sio lazima uwe Mkristiano ndio uone mbinguni.
Andiko gani?
Bolake matendo yako na fikira zako zinaendana kulingana na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yep.
Hiyo ni andiko gani inasema hivyo?
Sijajua sana mambo ya maandishi, lakini masomo yenyewe ndio najua.
Maandishi ya ujui. Masomo ndio najua.
Aha.
Shida yake maandiko hajui.
Hajui.
22:29 kama sikosei kitabu Mathayo.
Mathayo umepata kabisa.
Biblia, maandishi ya Biblia ndio hajui vizuri. Hiyo Biblia ndio ina matatizo.
Hiyo ni kweli.
Mathayo Mtakatifu 22. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Kumbe wewe unapotea kwa sababu maandiko hufanyi nini?
Hayajui.
Wewe unasema hujui. Ungekuwa unajua maandiko ungepotea. Hebu angalia Yesu ibada yake. Mathayo 26:36.
Mathayo 26:36.
36. Ndio.
Inasema hivi.
Ndio Wakristo wameingia, ndio huyu mmoja.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake katika bustani iliyoitwa Getsemane.
Akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo. Inasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio. Ndio.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndio.
Akaendelea mbele kidogo, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Angalia Yesu akaendelea mbele kidogo. Unaona? Yesu anaomba uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Na nyinyi Wakristo mnaombaga hivyo?
Okay. Hiyo ni kulingana na dini ya
Waislamu.
si Waislamu.
Napiga magoti nikiomba.
Sikiza, ni kulingana na mila na desturi ya Wayahudi. Sisi si Wayahudi.
Hii ni mila ama ni ibada?
Hiyo ni kulingana na wao.
Hiyo ni ibada ama ni mila?
Hata mavazi yao ni kama okay, ni kama kusema okay, for example ni kama kusema Wakikuyu
Yesu ameenda kufanya nini? Haya, ni mimi haya, wewe unafuata Yesu ama unafuata Ukikuyu?
mafundisho ya Yesu
Yesu mafundisho yake akiabudu uso wake anaweka wapi? Chini.
na weka chini
Na wewe ukimfuata Yesu inabidi na wewe ukiomba uweke uso wako wapi?
chini.
Unafanyaga hivyo?
Sio lazima.
Ni lazima.
Sio lazima, hakusema
22:8 kitabu cha Yohana. Ufunuo Yohana 22:8.
22:8.
Ndio.
Inasema 22 na 22:18 ama 8.
22:8.
Nami Yohana ndimi niliyosikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Na kuyaona mambo hayo. Ndio. Nalianguka. Ndio.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudieni Mungu.
Mimi. Ndio. Wafanya nini? Unaona, kama unashika Biblia ufanye nini?
Usujudu.
Kwa hivyo kusujudu ni nini?
Lazima.
Na wewe ufanyagi nini?
Zi.
Wewe huwezi, haufuati Biblia lili.
Zi.
Hiyo ndio nimesema. Ukifuata Biblia mpaka uwe Muislamu. Wafuasi wa Biblia ni Waislamu. Kuna mtu ako na swali?
Kwa Islamu mnasemanga Yesu alitoa maajabu gani? Ya kwanza Mungu Yesu alitengeneza pombe.
Eh? Muujiza. Muujiza wa kwanza katika Qur'ani, Yesu aliongea akiwa mtoto mdogo siku anazaliwa. Sikiliza hapa. Qur'ani 19:19.
Qur'ani 19
Na kwenye mnasemanga alitengeneza.
Ai, Yesu hakutengeneza pombe.
19.
Msikunywage mkisema ni Yesu.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
Twende.
32 ama
Twende basi akachukua hiyo 22.
basi akachukua mimba yake
Huyu ni Mariamu akachukua mimba yake.
na akaondoka nao mpaka mahala pambali.
Ndio.
Kisha uchungu kampeleka katika shina la mtende, anazaa na huku anasema, ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliyesaulika kabisa.
Akawa laiti. Ndio.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako, na alitikisha kwako shina la mtende tende nzuri zilizo mbivu, basi ule na unywe, litue jicho lako, Furahi, pumua moyo wako.
Ndio. Nitakuagushia. Ndio.
Na kama ukimwona mtu yoyote akuulize habari ya mtoto huyu, sema hakika mimi nimeweka nadhiri ama ahadi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ya kufunga, kwa hivyo leo sitasema na mtu. Mariamu akawashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye.
Wamuulize.
Wakasema, tuzungumziaje na aliye mtoto bado kitandani? Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu anazungumza siku ya kwanza alipofanywa nini?
Kuzaliwa.
Alipozaliwa.
Huo ndio muujiza wa kwanza wa Yesu. Ndani ya Qur'ani anazungumza kakenge gaciarwo nilio kakianjia kwaria.
Akibonga.
Huo ndio muujiza wa kwanza. Hii ingine ni ya kupaka Yesu tope, ati alitegezea watu pombe. Itakuwaje pombe ategezea watu pombe na Mungu anasema pombe ni haramu?
A little wine is good for your stomach, man.
Pombe ni baya, divai ni baya. Sikiliza, anasema alitegeza divai.
Hapana. Hapana, hebu tusomee.
Chukua Biblia.
Ngoja kitu moja nisomee Timotheo wa kwanza, First Timothy verse 23, First Timothy 23 verse 5.
Chukua Biblia. Hosea 4:10.
Unaongea mambo ya divai.
Ni 5 verse 23, sio 23 verse 5.
Aha, 5:23.
Wacha tutakuja hapo.
Asante sana.
Oe Bible tathoma.
Kwanza tusome hii. Twende Hosea 4:11.
Somee hiyo.
Hosea 4:11.
Ndio ni uguo ũyũ
Aha.
Hosea 4:11.
11. Ndio.
Hosea.
divai ya
Hosea.
Wine si pombe.
matunda
Nani anakuambia hivyo?
No, wine si pombe.
Kau ũngĩnyua nĩ kaũru nginya kũrĩ kĩroce. Ĩrĩa ĩkoragwo kwa mũbĩa, oronyua cuba ĩyo ndũngĩthiĩ na maru. Ũngĩthiĩ na maru.
Hau nĩ ma.
Ĩyo nĩ mwaki.
Nĩguo.
Umesema Hosea?
Hosea 4:10.
Nĩkĩ atanyuaga nuthu ngirathi? We nĩ ũragia nĩkĩ atanyuaga nuthu ngirathi?
We manyuaga marĩ kĩrĩa marĩ kũrĩa starehe. Nĩkuo manyuagĩra mehithĩte. 4:11.
Uzinzi, uzinzi na divai, na divai mpya huondoa fahamu za mwanadamu.
Uzizi, uzizi na divai, na divai mpya. Ikiwa divai na divai mpya inaondoa fahamu ya nini?
Mwanadamu.
Kauti gachohi nĩ gachang'a kwanza karĩa gagũtatio karĩa karugagĩrwo kũrĩa chania. Divai ni kali sana, ni haramu. Huyu anasema isomwe Timotheo, divai ni pombe.
Barua ya kwanza ya Timotheo
Orohetani ũnyue tũcoti tũtatũ wone ũrĩa ũngĩona mwaki.
chapter 5 verse
Nduonaga nyuaga gakunĩko. Sikiliza maandiko hapa.
Timotheo wa kwanza
Huyu ni Paulo ndiye alihalalisha pombe peke yake.
5 ngapi?
5:23.
23.
5:23.
Anakwambia ukunywe kwa sababu ya tumbo.
Tokea sasa maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo ya tumbo lako.
Usinywe bali kwa ajili Ũcio nĩ Paulo,
Bas, thank you.
Ya horeri.
ti Jesu.
Thank you.
Ti Jesu. Maandĩko mangĩ maugire ndũkanyue. Ina maana hapa tuko katikati ya walevi.
Wakristo.
Hiyo maneno ya Paulo.
Igua haha, igua haha.
Hebu sikiliza.
Wa igua.
Thikĩrĩria 3:7 Warumi.
Igua haha.
Huyu ambaye amesema mkunywe kwa ajili ya tumbo yenu, msikilize anasema nini? Warumi 3:7.
Warumi 3:7.
3:7. Mũthikĩrĩrieni, ndarĩ na kĩongo kĩega ũyũ, mũigueni.
3:7 inasema, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo Paulo anasema kwa sababu ya nini?
Uongo wangu ni muongo
Kwa hivyo Paulo ni nani? Anawadanganya wakunywe pombe kwa ajili ya nini?
ya magonjwa.
Na nĩwamenya chang'aa ĩcinaga mara. Nĩ gũthũkia thũkagia nda, ti gũthondeka.
Ningĩ Paulo auga atĩa?
Eh.
Paulo arauga
Eh?
Si ndio huyu Paulo? Paulo anasema ni uongo.
Anasema uongo. Paulo kichwa yake si mzuri. Msikilize tena Wakorintho wa pili 11:23.
Ni wazimu.
Yeye mwenyewe anasema kichwa yake si mzuri.
Wakorintho wa pili
11:23.
11:23.
Ehe.
11:23.
Ndio.
Kĩrĩa njũĩ rĩ,
Inasema kwa maana wa pili
Sikilizeni Paulo wa pili
no nĩmenye tũmaũndũ tũingĩ arĩa tũrĩ no rĩu rĩ
samani
23.
11:23.
Ehe. Tumalizie.
Inasema ya mwisho hii.
Ehe.
Inasema wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu, mimi ni zaidi katika tabu kuzidi sana.
Ehe. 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 Araria ta mũgũrũki nawe nĩ makĩria ma mũgũrũki.
nathomera kuna nini?
Eni.
Nĩkĩo aragũrũka akauga mũnyue njohi nĩ ũndũ wa kĩ?
Eni.
Ni ogoroki.
Ndarauga atĩ nĩ mũgũrũki.
Nĩ ũgũrũki. Hiyo ni wazimu.
Auga atĩrĩrĩ, mũkĩgũrũkagia nĩ mũgũrũki zaidi.
Nĩ mũgũrũki.
Ndanauga nĩ mũkigũrũ. Nĩ ma, nĩ ma. Tũtingĩhĩngĩca ona ithuĩ.
Kwa hivyo
Tũtingĩhĩngĩca.
tunapofikia pande ya pombe, Hapa tunapata wafuasi wakubwa wa Paulo.
Ĩni yani agũrũki zaidi. Ate inyuĩ mũretu agũrũki.
Hapa kunaye mmoja mfuasi wa Paulo kabisa, anatetea Paulo, lakini ni
Inyuĩ nĩ agũrũki zaidi. Si ati
Anatetea
hivyo hivyo
namtetea, natetea dini
pombe, hata si Paulo.
pombe, lakini
yangu, hata mimi
Anatetea pombe.
pombe ndio hawa wanasema ni furaha wakilewa na marafiki, ndio siku hizi pombe imehalalishwa.
natetea dini yangu. Nionyesha
Hebu kidogo.
mimi ni mimi.
Huyu anasema anatetea dini yake.
Ni mimi.
Nina swali kidogo nataka kumuuliza. Wewe hii dini yako unatetea inaitwaje?
Yangu ni ya Kikristo.
Yako ni ya Kikristo.
Yangu ni ya Kikristo.
Na hii dini ya Kikristo nikuulize, nani kaanzisha Ukristo?
Na nikaanzisha Ukristo.
Si wewe unatetea dini yako? Sasa nataka uniambie nani kaanzisha Ukristo kwa Biblia?
Kwa Biblia mwenye alianzisha Ukristo. Ilikuwa hapo before, ni zama za zama za zama.
Sasa
Abrahamu alikuwa Mkristo.
unaweza nisaidia na hiyo aya sasa niwe nikufuata niwe Mkristo?
Hiyo ni waamini, hiyo ni venye mimi naamini.
Kwa hivyo hakuna katika maandiko.
Mimi naamini.
Katika maandiko hakuna.
Baniani anaamini ng'ombe ni Mungu. Sasa tutafuata na wewe sasa.
Huyo ni baniani. Huyo ni baniani.
Sasa tupatie aya moja.
Fuateni Uislamu yenu na mimi nifuate Ukristo ya.
Sasa huo Ukristo wako umetoka wapi? Umeanzia wapi? Nani kaanzisha kwa Biblia?
Kwa Biblia yangu imetoka kwa God.
Sasa huyo God kweli Biblia si ya God?
Yako inatoka kwa God mgani? We Allah ametoka wapi?
Si Allah ametoka wapi? Dini yangu ya Uislamu naweza kuonesha pale imetoka.
Ilianzisha wapi? Mimi nani?
Hebu mwalimu nimsomee.
Usinisomee.
Acha nikusomee pale imetoka yangu.
Leo tuongee na mdomo, leo tuongee na
Lazima maandiko, hatuwezi ongea na mdomo.
Huyu hamwezi kuelewana, ni wa mazungumzo ya mdomo.
Okay, nilikuwa nataka kusema mimi mwenyewe mimi ni Mkristo ndio. Naamini kuna Yesu Kristo ndio mnasema Isa bin Mariam.
moja, hizo zingine zote zilikataliwa.
Okay, hii kitu ya kwanza unafaa kuelewa, mimi naamini Ukristo kwa sababu hata kabla Uislamu ikuje tutasikizana, kulikuwa na Ukristo miaka 120 mbele.
Ni moja, hizo zingine zote. Kristo
Wapi?
Kweli?
imeishi, Ukristo
Wapi?
Kweli.
imeishi.
Kwa andiko gani? Hakuna
Acha sasa
Haya.
zilikuwa
nikuambie, Ismail ndo alianzisha Uislamu.
Okay, hii kitu imetoka wapi?
Wapi kwa maandiko gani?
Unakumbuka nani akijenga ile hekalu ya Jerusalem? Solomon.
ni msikiti mpaka saa hii.
Solomon. Ni msikiti kwa sababu ile nchi iliunyaku after revolution ya wapiganaji wa msalaba, si waelewa, the Crusaders walifukuza Wakristo hiyo wakati, ikabaki Jerusalem imebaki upande wa Waislamu.
Sura na kuna kupiga kitabu sasa wewe ng'ang'ana na wazimu wako. Sawa.
Kweli?
Hakukuwa na Wakristo huko, wala hata Israeli hakuna Wakristo na hakuna kanisa.
Kulikuwa. Aya, ngoja nikueleze walikuwa kwa njia gani.
Wale wanaitwa Judaism, they are Zionist.
Judaism.
Na before Judaism kulikuwa na Crusaders.
Hakuna
Kweli?
Wacha tuongee na
Before Judaism kulikuwa na Crusaders.
sawa, umeweza, umeshinda.
True or false?
ambao ni Zionist.
Wacha tuongee.
Crusaders walikuwa mbele ya Zionist, na Zionist walikuwa wameongozwa, walikuwa uongozi wa Nebuchadnezzar. True or false? True, sio? So Ukristo bado ilikuwa huko mbeleni.
Haijawahi.
Ilikuwa huko mbele. Crusaders.
11:25 Mathayo, tusitumie historia, tutumie Biblia. Tuone kama Ukristo ulikuwa hapo nyuma. Matendo ya Mitume 11:25.
Matendo ya Mitume. Tunasoma maandiko. Ukiona mtu asomi maandiko, huyo ni mfuasi wa shaitani.
Hao ndio
Maana shaitani hatumii kitabu chochote, hatumii Qur'ani wala Biblia. Huyo ni mfuasi wa nani? Wa shaitani.
ndio ule wanaendaga mathiaga na kĩhuta atĩ soma andiko
Matendo ya Mitume. Na naona kuna mfuasi mmoja wa shaitani hapa, ashindwe. Riversaika. Matendo ya Mitume 11:25.
25. Ndio.
11:25. Lakini unajua kila soko ikosi mwenda wazimu wake. Inasema 25. Kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli, hata alipokwisha kumuona Antiokia.
Ndio. Akamleta.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Paulo na Barnaba walikutanika Antiokia mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa.
na kuwafundisha watu wengi na wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Haya ni maandiko. Wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Kwanza wapi? Hiyo ni 14 years after Yesu ameenda mbinguni ndio kunapatikana watu wanaitwa Wakristo. Before that hakuna mtu anajulikana kama Mkristo duniani.
So okay, sawa. Umesema ni after, si ndio? So waliitwa after nani?
Baada ya Yesu ameenda juu mbinguni, after Jesus departed to,
So that means they were there. Walikuwa huko.
hawakuwa
Ni venye hako wameitwa already. Ni jina haikuwa, lakini Wakristo walikuwa.
hawa ni baada ya kufundishwa ni Paulo na Barnaba wakaitwa Wakristo.
So waliitwa baada ya Kristo, sio?
Baada ya Paulo, Kristo hakuwa duniani.
Baada ya aliwaita kwa jina ya nani? Ya Kristo, si ndio?
Na unajua kina nani waliwaita? Do you know who called them that?
Paul, umeita, oh, you said Paul, yeah?
Said Paul.
Unajua kina nani waliwaita hivyo?
Ni akina nani?
Ndio hii Biblia tuoneshe.
Ah, soma.
Sisi hatuendi na historia, tunaenda na maandiko. Kina nani waliwaita Wakristo?
Matendo ya Mitume
11:25 maelezo yake.
11:25 maelezo yake. 11:25. Wakristo, Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo ni jina la kupanga
Kumbe Wakristo si hata sio jina ya dini. Nene itwa Ivago ni jina ya kupanga.
walilotumia wapagani wa Antiokia,
Rĩrĩa yatumagĩrwo nĩ makabiri ma Antiokia.
makafiri wa Antiokia.
Okay.
Ndio mametaga ũguo.
So ngoja nikuulize, Yesu wakati alikuwa anaenda juu, alikuwa anarudi mbinguni, sio? Tuseme tu hivyo, tuweke hivyo. Aliwaambia nini? Aliwaambia nini? Kanisa yangu bado tokeni hapa mhubirie dunia, sio? Hakuwapatia jina.
Hakuna ruhusa ya kuhubiri dunia. Sikiliza Yesu, wewe chukua hapo.
Aliwaambia,
Yesu hakusema dunia ihubiriwe, na ni makosa sana injili kuletwa hapa.
alisema
Soma 10:23 Mathayo.
Wewe hauna maandiko, nyamaza.
Sikiliza maandiko kwanza. 10:5 Mathayo.
maliza, nataka
15.
Ndio.
unisomee sura ya 6:43 bado.
Wewe hauna maandiko, nyamaza.
Wewe na maandiko. Soma andiko.
Ngoja ile dini yako ya shaitani ikuje. Ngapi?
10:5.
Ngoja ile dini yako ya shaitani ikuje. 15. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Hao 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
katika njia ya mataifa msiende.
msiende kwa mataifa Kenya, msiende.
Ah, umecontradict.
Hao thenashara,
Nasema akienda juu hapa, ngoja kidogo.
Soma hii kwanza. Wacha tumalize alafu tutaenda.
Naomba usikize kidogo. Ehe.
hao thenashara Yesu siusikize kwanza. Mani, sikia kwanza. Hao thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Sikiliza kwanza. Wala ndio.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Twende 23 tuone kama wataenda dunia
Sisi ni makondoo.
23
Alikuwa anawaambia hivyo kwa sababu huko
mzima. Ndio.
23, ngoja
hakuna wapinzani.
Tunamaliza na hii alafu useme.
tunamaliza, alafu uongee, usiongee kama nini.
Okay.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Wakiwafukuza Nyeri, endeni Moiga.
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli
Ndio. Mpaka
hata ajapo mwana wa Adamu.
kumbe hawatamaliza Israeli mpaka Yesu aje. Sasa hao wanaenda duniani kina nani na hawatamaliza Israeli?
Sikiza. Sikiza hapa, ngoja kidogo.
Swali
Hapa walikuwa wanaambiwa mpeleke habari njema, si kwa hapo, si Yesu hakuwa amesulubiwa bado.
Jielezee sasa.
Hebu naenda mahali wakati Yesu alisulubiwa
Yesu hajawahi sulubiwa. Hiyo ni shida ingine. Wapi? Nipatie andiko Yesu amesulubiwa bila hitilafu, twende kanisani.
Golgotha.
Hajawahi sulubiwa.
kulingana na maandiko, mwambie
Yesu yuko hai.
Ndigira ukuti ni exactly. Rĩu ndio thĩna.
Umepotea. Hiyo ndio shida sasa wewe
Kesho
Sasa sikiza.
quote.
maandiko.
Wacha tumsikize huyu. Unasemaje?
Mimi yangu sina maandiko.
Hauna maandiko.
Hapana.
Hawana maandiko, hiyo ndio matatizo. Na utakapojadili na asiyekuwa na maandiko mtabishana tu bure. Maana msingi wa mjadala ni maandiko. Wapi? Wacha Biblia iseme, wacha Qur'ani iseme. Na leo tunawaambia ukifuata dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitokubaliwa kwako, na wewe kiama utakuwa na hasara kubwa kabisa. Kwani Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa anaenda msikiti mpaka mama yake alizaliwa karibu na msikiti na wote walikuwa wanaenda msikiti. Kanisa ndio imeanza juzi juzi tu, muda mchache tu kanisa imeanza.
Niulize swali kidogo.
Kwanza naitwa Yusuf, unaitwa?
Mimi naitwa Samuel.
Ndio.
Nina swali kidogo. Unaamini kuna Yesu?
Yesu tunaamini kabisa yuko.
Yuko. Haya, wewe ni Muislamu original.
Ndio original. Ni.
Na hivi sasa kama unaamini kuna Yesu na Mkristo anaamini kuna Yesu, nikuulize swali kidogo. Mbona
Unajua kuamini kama kuna Yesu sio nguzo ya ibada. Ile muhimu ni kufuata Yesu. Na sisi Waislamu tunafuata Yesu. Wakristo wamekataa kufuata Yesu.
Mnafuata Yesu? Wamekataa kwa njia gani? Hebu nieleweshe.
4:16
Ni pesa. Maza, ngoja.
Acha tumalize.
Ngoja.
Eria mwere hau.
Wakristo sana sana ni pesa. Wakristo.
Imeharibu wa Kristo ni pesa.
4:16.
Ni
Biashara.
Haya, 4:16.
Biashara ni biashara.
Luka Mtakatifu. 4:16.
Ndio.
Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Samuel, Yesu anayo desturi, tabia yake anaingia sinagogi. Biblia inatuambia sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake,
Unajua sinagogi hatuwezi jua mpaka tuone maneno magumu.
Maelezo ya maneno magumu nyuma ya Biblia. Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu anaenda kwa msikiti, sisi Waislamu tunaenda kwa msikiti, nyinyi mnaenda kanisani. Mnafuata nani kanisani?
Synagogue ni shrine.
Haya, hebu nisomee hiyo hiyo maandiko kwa Koran.
Hii ni ya Biblia.
Ni Biblia. Nataka hiyo hiyo the same same verse.
Hakuna Korani.
Hakuna kwa Koran.
Haifanani na Biblia.
Haya, Koran imeandikwa na nani?
Korani 80:11.
Maswali mazuri.
Swali zuri.
Korani iko pamoja na
Ngoja ngoja ajibu.
Ndio hii.
Mos mos mos.
Kahora kahora.
Lakini zikifika mwisho mwisho zinatengana.
Mũtikairie andũ aingĩ.
Alafu mtu asiseme kitu ajui, akiulizwa aseme atumii
Nĩ wega, angĩkorwo nĩ njega no ũbuate yo.
Korani ameuliza imeandikwa na kina
Wacha tujibu, huyu anataka maandiko.
Kitabu ijitetee, sio sisi tujitetee.
80.
11.
Sivyo, hakika Qur'ani hii
Si vile watu wanafikiria, hakika Korani hii
ni nasaha, yani mawaidha.
ni nasaha, ni mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika,
Kila anayependa Korani atawaidhika.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Kama hutaki Korani, Korani si ya kulazimishana, potelea mbali. Teremka
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Hii Korani imetokana na kurasa ama maandishi yaliyoheshimiwa ambayo yametukuzwa, ambazo zimetakaswa.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Kina nani? Asili imetokana na malaika waandishi wa Mungu
Very nice. Very nice. So you want to mean hii Korani ikaandikwa na malaika?
Wa asili yake.
Asili yake ikaandikwa na malaika. Malaika katoka mbinguni akaja akaiandika, Akatumia nani?
Kwani lazima atoke mbinguni? Kwani malaika lazima atumie yote? Malaika ni kiumbe mkubwa.
Nijibu bila hasira. Mimi nakuuliza, umesema ukasoma
Wewe unajua malaika.
Shida yenu mnataka kujibu hadi na kifua na kama mnajam.
hapa. Acha.
Kwa nini sasa mnataka kujam?
Sikiza, pole. Sikiza. Umesoma ukasema hivi ikaandikwa na malaika, si ndio?
Au achana.
Sasa mimi swali langu hili, malaika akatoka mbinguni akaandika, akatumia mwanadamu akaandika, ama kuriendaje hapo?
Malaika aliandika, alitumiwa na Mungu kuandika.
Huyo malaika alikuwa nani?
Malaika huyo huyo malaika akarudi akashuka nayo kwa Mtume Muhammad.
Subiri.
Soma andiko, twende Korani 2:62.
Nataka kwanza niulize maswali
Subiri, nakuelekeza kwa maandiko.
Ndio nakuelekeza.
Mimi naenda kwa maandiko.
Sikatai, si umesoma maandiko na ndio nakuuliza maswali kulingana na maandiko yako vile umenisomea, si ndio hiyo?
Ndio nakuonesha malaika akaletea Muhammad.
Sasa mimi nakuuliza, kuna tafsiri yangu hujanipa ili tuwe kitu kimoja.
Ndio.
Korani imesema hivi, malaika akaiandika Korani, si ndio?
Ndio.
Malaika aishi wapi?
Malaika anaishi mbinguni na anaishi pia duniani.
Anaishi
Tuko nao malaika hata saa hii hapa malaika wako. Unajua kuna kitu
Wako wapi? Hebu nionyeshe mmoja wake wa ule malaika.
Hawezi muona.
Unaona huyu vituko.
Hawezi muona.
Subiri kwanza.
Vituko. Sasa wanijibu na mahasira zako.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Mimi hujanipa nafasi. Hujanipa nafasi. Saa hii kila mmoja anaambiwa subiri kwanza. Subiri, subiri. Nasema hivi, kila mmoja kama we ni msomi wa maandiko, kama we ni msomi wa dini, kila mmoja ako na malaika wangapi? Wawili, mmoja mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto. Unawaonaga? Lakini wapo na wanaandika.
Siwaoni.
Mmoja anaandika wema wetu, mwingine anaandika ubaya wetu, na wapo. So sio, na ndio nasikia Muislamu hakui, subiri kwanza, tunajibu huku. Muislamu hakui Muislamu kwa sababu ingine, kwa sababu anaamini yasiyoonekana, maadamu yamesemwa tu hapa.
Very nice. You have came light to the statement. Anaamini asicho kiona.
Ndio.
The same na Mkristo anaamini Kristo yenye sijawaiona na macho yangu. Mimi sijawaiona Yesu mahali.
Kuna kitu mwalimu alikwambia.
Sijawahi.
Kuna kitu mwalimu, angalia, kuna kitu mwalimu alikwambia, kuna vitu mbili tofauti.
Sijawahi.
Kuna ile ya kuamini Mimi sasa unaamini kuna shetani, sawa? Sasa unaamini kuna shetani?
Okay. Aha.
Twende pole pole.
Na hatujamuona.
Hiyo ni imani, unaamini kuna shetani, hujamuona, sawa? Na kuna kule kumfuata. Wewe sasa unaamini kuna shetani lakini humfuati,
Hata.
Ndio.
sawa? Unaamini kuna Yesu. Je, huyu Yesu unamfuata? Hiyo ndio tatizo letu.
Hiyo ndio swali.
Ehe.
Huyu Yesu unamfuata wewe?
Ehe, kabisa.
Ndio mwalimu akakutolea aya katika Biblia, katika Matendo. Leo hii ukitaka kujua huyu ni mwanajeshi, utamwona kwa mavazi yake na vitendo zake, sawa?
Na vitambulisho.
Na vitambulisho zake, sawa? Ukitaka kujua huyu ni Muislamu, utamwona kwa mavazi yake na vitendo zake, sawa? Ndio mwalimu akakuleta katika point, akakutolea aya katika Biblia, katika matendo ya Yesu, sawa? Matendo ya Yesu, tendo lake la kwanza katika ibada zake alikuwa anafanya katika nyumba inaitwa nini? Tuko pamoja? Katika nyumba inaitwa nini?
Nakuelewa. Endelea.
Inaitwa nini? Ndio nione kama tuko pamoja.
Si ni wewe. Wewe ndio unanipa ufondo na kusikiza.
Aya, wacha nikupe ufondo nikuonyeshe.
Soma.
Nĩ ũrĩa waciarire Ishumaeli rĩ, arĩ ũ?
Ndio mwalimu akakutolea hii aya.
Otige horera.
Tiga tiga nini?
Hau nĩho ndĩrenda kũmenya.
Ndio mwalimu akakutolea hii aya,
Etagwo Hagari.
Tagwo Hagari tiga we.
akakwambia katika desturi ya Bwana Yesu, nisikize, katika desturi ya Bwana Yesu alikuwa anaenda katika nyumba inaitwa
Luka.
Nĩ kwa Agĩkũyũ.
sinagogi, sawa? Alikuwa anaenda katika nyumba inaitwa sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi.
Akakufungulia nyuma ya Biblia, sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Na katika maandiko katika Yohana katika Luka 14:6 ama Yohana 4:16 anasema mimi ndimi njia.
Na kwa nini kuna difference, kwani si msikiti ya Waislamu ni msikiti ya Wayahudi?
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia ya nani? Ya Bwana Yesu, sawa? Ikiwa Yesu anaingia msikitini, mimi na wewe tunafaa tuingie wapi?
Huo ni msikiti wa
Tupate nini?
Wa Wayahudi.
Wayahudi, haijaitwa msikiti ya Waislamu.
Uzima wa milele, sawa?
Hapa ni kanisa.
Ngoja. Ehe.
Msikiti wa Wayahudi.
Kuna tofauti by
Ehe.
Sawa?
the way.
Wa Wayahudi.
Hora.
Kama tunataka uzima wa milele, mimi na wewe leo tumfuate Yesu, tuingie wapi?
Ĩ nĩ maja nake ĩni
Ehe.
Katika msikiti, sawa? Na mtu anaingia katika msikiti ni Mkristo ama ni Muislamu?
tũtigakoragwo wĩ hana nĩ ũĩ Bibilia yothe.
Muislamu.
Sawa sawa. Ni nani? Ni Muislamu.
Muislamu.
Kwa hivyo ina maana mimi na wewe ili tupate uzima wa milele tumfuate Bwana Yesu, tuwe dini gani?
Ehe. Muislamu.
Sawa, tosha hivyo tu.
Haya. Njoo hapa.
Haya, sikiza.
Haya.
Njoo hapa.
Hajaenda.
Si wa Waislamu.
Sijaenda pahali.
Chukua hiyo Biblia umesoma.
Aha.
Umeniambia Yesu alikuwa anaenda sinagogi.
Aha. Sinagogi kabisa.
Si ndio? Haya, sisi wa Kristo tuamini katika Kristo. Haya, wewe Muislamu wafuata maandiko yaliyoandikwa. Huyu akasema na Muhammad kupitia mkono wa malaika akasema hivyo mwenyewe.
Wa malaika. Kabisa.
Si ndio hiyo? Na sisi tuamini katika Kristo. Kinywa chako kikasema sasa hivi sekunde kama 20 hivi, ukasema hivi na kinywa chako, ukipatana na anayeamini usibadilisha imani yake.
Sijasema hivyo.
Umesemaje?
Kuna mtu amesema hivyo.
Sijasema, hata sijasema hivyo.
Umesema hivi, yani ni vile najaribu tafsiri yangu na yako hazifuatani.
Mimi nimekwambiaje? Hebu nirudie kidogo nielewe.
Ehe.
Nimekwambia leo ukimwona mwanajeshi utamjua kwa matendo haya.
Ehe. Aha.
Uniform anayovaa, unajua huyu ni nani?
Ehe. Ni mwanajeshi.
Ni mwanajeshi.
Ehe.
Kitambulisho chake anachotembea nacho, huyu ni mwanajeshi, huyu ni mfungwa, huyu ni raia.
Ehe. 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 Ehe.
Huyu ni Muislamu kwa kanzu yake, ni Muislamu kwa kofia yake, ni Muislamu siku ya Ijumaa kila siku anaingia msikitini.
Ehe. Ehe. Ehe.
Huyu ni Mkristo siku ya Jumapili anaingia kanisani.
Aya, chukua.
Unajua huyu ni Mkristo na huyu ni Muislamu.
Lakini mcokerie kĩũria kĩ hau.
Ebu ngoja, ebu soma Zakaria 5.
Zakaria 5.
Kumbe no kũrutaga rĩandĩko.
Nĩ nginya ho ndira kũhutia. Anyway, by the way.
Zakaria 5 ngapi?
Zakaria 5:3.
5:3.
Ndaminĩte cai.
Ndipo akaniambia, hii ndiyo laana itakayokwenda juu ya uso wa nchi yote, maana kwa hiyo kila aibiaye atatolewa
Aibae.
kama ilivyo upande mmoja.
Haya, enda 3 sasa 5.
3:5.
Hiyo imesemaje? Umesikia vizuri? Soma tena.
Inasema ndipo akaniambia hii ndiyo laana, yani ya mwizi, vitu kama hizo, akiiba. Sawa sawa, nimeelewa. Tatu ngapi?
5.
3:5. Inasema nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Haya, sasa nakuja hapo. Umeniambia Quran kaandikwa kajikira chai yoge.
Nĩahiũhire.
Ni ĩkĩronge.
Kirira chai. Sasa ukasema hivi, Quran kaandikwa na malaika.
Sio mimi nikasema, ni maandiko
Maandiko ikasema Quran ikaandikwa na malaika. Na hiyo Biblia imekuambia hivi, kutakuwa na laana. Si ndio hiyo?
kwa waizi Yaani atakayetenda mabaya laana iko juu yake.
Kwa waizi Laana iko juu yake, si ndio hiyo?
Mtu wa kwanza mtu wa kujudge.
Haya, naye the same same Biblia ikakwambia hivi, akasema atiwe kireba kizuri katika kichwani mwake, si ndio hiyo? We una kireba chako ndicho hiki, kofia ndio kiremba yako, si ndio hiyo? Unaenda hapa shika.
Come to the point.
Kilemba chetu ni Holy
Tathio ndere kwanza.
Kilemba chetu usisahau kuambia ni Holy Spirit.
Haya, nikiongea maneno ya Mungu chai naweza kunywa kibuyu mzima. Sasa hivi
Kunywa hiyo ni sawa.
Biblia ikasema hivi, malaika akaambua mtweke kiremba cha uzuri kichwani mwake, si ndio hiyo? Mtu huyu, yani kulingana na tafsiri yangu hapo, sio ya Biblia, unielewe, usiseme nimesema Biblia. Mtu huyu alikuwa wa dhambi, si ndio hii? Mtu huyu alikuwa mtenda dhambi, ndio maana malaika akaambiwa mtie kiremba kizuri kichwani mwake.
Kizuri.
Endelea.
Inasema nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake.
Ehe.
Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake kwa kumvika mavazi, na malaika wa Bwana akasimama karibu.
Ehe. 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 Basi akarudi akaumvika mavazi na malaika wa Mungu akasimama karibu.
Wewe ndio watu tejera. Tumeona Yesu alikuwa anaenda msikitini. Subiri. Tumeona Yesu alikuwa tabia yake anaenda kwa msikiti.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Hapa anatutupa.
Ore, ore. Ore. Sitaki kutupa njia. Ore. Nimeshukuru.
Hapa umetutoa kwa mada.
Hapana.
Hebu msikize
Hapana.
Ulikuwa fundisha nini?
Gukorwo arĩ Mũkristo rĩ nĩ mahĩtia.
Tusikupotee.
Muno muno muno.
Nimeridhika.
Tuambie.
Gukorwo arĩ Mũkristo rĩ ni makosa gani?
Kwanza mjibu huyu 15:18 wa Korintho wa kwanza. Anauliza kama kuwa Mkristo ni makosa.
Wakorintho wa kwanza 15:18.
Kuwa Mkristo ni makosa. Kuwa Mkristo ni makosa.
Soma hiyo. Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 15:18. Tukimalizia, sio? 15:18. Huu ni wazimu ule watu wa soko. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kumbe ukiwa Mkristo
Ni msuri.
Ameelewa. Kwa hivyo ni katika Dawa Mitaani tukiwa hapa Nyeri Town stage ya Nanyuki Isiolo mpaka Moyale. Utapotizama huko utaona hivyo. Na hapa kuna Wagithomo amevalishwa kilemba. Huyu kuna siku niliwahi kumsilimisha miaka ya nyuma, lakini baadaye ilibidi avikwe kilemba kwa sababu ya hali ilivyokuwa mzito kwake. Unajua kuwa Muislamu mpaka ujitolelee, sio mchezo, ni dini ya kufuata sheria ya Mungu. Kwa hivyo sina mengi, tumekuwa Dawa Mitaani hapa tukiwa na Ustaz Saidi Mwirigi, nyuma ya kamera tuko na Hussein Mweja, ni vijana wa Tawhid Islamic Preachers of Kenya kutoka Nyeri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa rasta.